Baba ameacha, Baba alisema we must strengthen devolution, na lazima sisi kama viongozi, kama magavana, tuhakikishe tumeleta maendeleo karibu na watu. Hicho ndio baba alikuwa amependa, alisitiza sana, tulete maendeleo kwa mwananchi. Yeah? That is devolution. Alisupport devolution sana. Na baba alisupport wamama. By the way, he stood with the women. He supported us. He made us strong when we felt weak. He was there to tell us that we can always make it as women. That is one legacy he will leave with us, and maybe a legacy that we will leave with others. Baba alikuwa Mkenya yule alikuwa amependa nchi yake. Nakumbuka nikienda parliament 2008, nilikuwa mdogo sana, na wakati hiyo hiyo parliament nilikutana na wale walikuwa heavyweights. Raila Amolo Odinga was there, Michuki was there, Githunguri was there, Aaron Mweu was there, Njenga Karume was there. You can imagine the kind of people I found in the 10th parliament. And kusema ukweli, hao wazee wetu wa zamani walikuwa, Raila Amolo Odinga akiwa ndani, walikuwa wamependa nchi yao. Wengi wao wametuacha, wengine wako. Raila ametuacha. Kile ningeomba Wakenya, tukuwe na roho ya kupenda nchi yetu kama vile Raila Amolo Odinga na hao wengine nilikuwa na wao 10th Parliament walipenda nchi yao. Baba nakumbuka tukipigania katiba na yeye, na alikuwa anatuambia tunapigania katiba kwa sababu yenu, lazima tu support maneno ya devolution. He was very key in supporting devolved governments, na alikuwa anatuambia lazima tupeleke maendeleo mashinani ndio watu wetu waweze kusaidika. And all his life, all along, amekuwa akipigania devolution. Sisi ile zawadi kubwa baba ametupatia na wale wengine ni kusupport devolution, na wale wamebaki sasa wahakikishe wamefollow legacy ya baba kuhakikisha devolution imesapotiwa ndio Kenya iweze kuenda mbele. Kwa tumekuwa na mama, nilienda kumwona mama. Mama is strong. Yes, it is not easy to lose a partner and a lifetime partner. Unajua kuna mahali watu wanafika kama wameoana wanakuwa ni kama ndugu na dada. You know, you see her, you see him, you see him, you see her. When I look at them, they had forged a very, very strong relationship. Sisi tumefanya kazi na yeye hiyo miaka yote. Kutoka, for me, is from 2006 to now, tumemsupport all those years. And it's not that because we did not believe in him. We supported Baba because we believed in him. And the Kamba community supported him because we believed in him. He will be missed by many. May the Lord God rest his soul in eternal peace.